Kusambaa na kutembea kwa taarifa zinazosema kwamba Mbosso yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Yammi. Mmiliki wa msanii huyu hapa namzungumzia Nandy ameweza kumpiga mkwara mzito sana Mbosso, huku akimwambia kwamba asiweze kumchezea msanii yake kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa akimpenda sana kutokana na kazi zake za kimuziki, na ameweza kuwekeza pesa nyingi sana kwa Yammi na amemtoa Yammi mbali mpaka pale alipofikia ni juhudi zake yeye binafsi. Hivyo hatopenda kuona msanii wake huyu akizidi kuumia katika masuala mazima ya mahusiano ya kimapenzi. Na ikumbukwe mpaka Yammi anatambulishwa ndani ya Nandy na mpaka sasa hivi hivi alivyokuwa bado hatujaweza kujua ni nani hasa ambaye ameweza kumiliki binti huyo ambaye yupo naye katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini zilizokuwa zinaendelea za hivi chini chini mpaka hivi sasa inasemekana Yammi yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Mbosso, japokuwa penzi lao limekuwa bado sio hadharani, ni la kujificha ficha. Lakini hizo ndizo habari ambazo mpaka hivi sasa zinaendelea kutrend sana pale katika mtandao wa Instagram. Kwa upande wa Nandy ameweza kulithibitisha japo kwa uchache, huku akizidi kuficha ficha kwa namna fulani hivi, huku akionyesha kuweza kumpiga mkwara mzito sana Mbosso na kumwambia kwamba kama kweli anampenda Yammi basi aweze kudumu naye katika mahusiano ya kimapenzi na si kumchezea, kwa sababu kitendo cha yeye kuweza kumchezea kinaweza kumsababishia kumtoa katika focus kabisa ya kimuziki, na hii inaweza kumletea hasara yeye kama meneja wake ama yeye kama ni mtu ambaye amekuwa akimiliki msanii huyo. Bana Nandy aliweza kumaliza hivyo na kusema kwamba kama kweli anampenda basi aweze kumpa mapenzi ambao pengine anamuonyesha na azidi kumsupport katika kazi zake za kimuziki. Hii ilikuwa ni Storyline TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ujumbe wako sisi tutausoma ili tuendelee kuona ni kipi tunaweza kukiboresha ndani ya channel yetu.